Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante matarumbeta. Mkiwa mmesimama hivyo, Dr. Rose alikuwa anataka kuongea neno moja tu, neno moja kwa niaba ya familia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli siku ya leo ni ngumu kwangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
Wezekana kwa Bwana,
Hakuna
hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
lisilowezekana. Ukitaka baraka,
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
ukitaka amani,
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
hakuna,
Hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
hakuna we.
Hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
Ukitaka upendo,
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
ukitaka amani.
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa niaba ya familia, najua dada mkubwa amejawa na furaha pamoja na huzuni kwamba kazi ya Bwana inaendelea. Watu wa Mungu, na imani kwamba mama ametuachia mzigo, ameongea askofu wetu mtarajiwa kwamba mama ametuachia mzigo, na mzigo huu hatuwezi tukauacha pembeni.
Yeah.
Mzigo huu tutaubeba, tutashirikiana pamoja na wazee wa kanisa, tutashirikiana na wachungaji, mama tutashirikiana na wewe, na sio Shilo tu.
Piga makofi.
Wapendwa, hawa wote kaka zangu na dadangu ni watumishi wa Mungu, lakini ilikuwa wakati wao bado. Nadhani wakati sasa umefika wa sisi. Neno la Mungu linasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Bwana.
Na mama yetu alikuwa akitamka daima kwamba yeye na nyumba yake atamtumikia Bwana. Miezi 9 aliyotubeba tumboni haitapotea bure.
Amen.
Miezi 9 ile malipo yake sisi tutamlipa kwa kumtumikia Bwana.
Amen.
Tutashirikiana pamoja kanisa, sio kwa Shilo tu, kwa ibada mbalimbali. Na imani ndani yetu tayari kuna wito ambao mchungaji Tibe rasmi, na imani yeye anatangulia kapata wito wa kwanza, lakini na sisi wengine tuko kwenye process. Kwa hiyo niwatie moyo tu na niwashukuru sana watumishi wa Mungu, kwanza kwa kuwa na imani na sisi, kwa kuwa na imani na mama yetu mchungaji kiongozi Askofu Mgeta, na kwa kuwa na imani na kanisa la Mlima wa Moto. Hapa mko sehemu sahihi.
Amen.
Mama yetu ametoweka kimwili, lakini roho yake iko hapa. Basi kwa hayo machache, kwa sababu nilikuwa na neno dogo tu la kusema, ningeomba nirudishe maiki kusudi waendelee na program. Mungu awabariki sana, tunawapenda.